Kwa jina naitwa Victor Angelo Muneni, mwenyekiti wa mtaa Seaview, kata ya Kivukoni. Leo tarehe 11 mwezi wa 9 tulikuwa ni siku ya mazingira duniani, na sisi leo tumejumuika pamoja na wenzetu duniani kufanya usafi katika fukwe yetu za Bahari ya Hindi hapa jirani na daraja la Selendar. Kwanza kabisa ningependa kuwapa shukrani wananchi waliojitokeza kwenye usafi, wananchi kwa ujumla. Zoezi limeenda vizuri, tumemaliza vizuri, tumeweza kufanya usafi na kuondoa taka, lakini tunaona mara kwa mara kwamba taka nyingi, mara nyingi tunafanya zoezi hili la mara mara kutoa taka, na taka nyingi mara kwa mara hujitokeza, zinatokea maeneo ya juu, na sisi kwa vile maeneo yetu haya yako chini, eneo letu la Selendar liko chini, sisi ndio tunapokea taka zote zinazotoka kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo sasa tunajaribu kusisitiza na kuwakumbusha tena baadhi ya viongozi wa mitaa kwenye mitaa ambayo mito inapita kusimamia zoezi la kuzuia taka, watu kutupa taka kwenye maeneo ya mito, kwani ni athari kwa viumbe vilivyoko baharini na athari kwa viumbe wetu sote. Kwa hiyo hii yote inasababisha kuhatarisha afya yetu kwa ujumla. Swala la ulinzi na usalama especially kwenye maeneo langu, kwa sasa tuko vizuri. Na kwa sasa hivi tumefika mbali zaidi sisi maeneo kwa barabara zangu zote sasa hivi nina access na uwezo wa kuziona barabara. Kwa mfano Barack Obama Drive, naweza kuona Barack Obama Drive, naweza kaiona Ali Hassan Mwinyi, naweza nikaiona Ufukoni. Na sasa tunategemea kuona uwezo mkubwa hivi karibuni kuweza kuona maeneo yetu ya mtaa. Na hivi karibuni nilikuwa na mkuu wangu wa kituo cha OCS wa kituo cha Selendar Bridge, tumeweza kukaa tukaanza kuona sasa wako kwenye mipango ya michakato ya kuangalia jinsi gani na wao wataweza kuconnect, tuwaunge katika mifumo hiyo, na wao wana access ya moja kwa moja. So na hii itaboresha sana efficiency ya polisi katika swala zima la ulinzi katika eneo hili. Hiyo ni upande wa kamera security, kwa upande wa kamera nimeongelea, lakini tunategemea kuwa na kituo kikubwa cha polisi ambacho serikali imetupatia eneo la fukwe za Aga Khan pale. Tumepata hilo eneo hivi sasa takriban miaka mitatu. Tulipata baraka kutoka ofisi kuu na vibali kutoka manispaa. Hivyo tunategemea ujenzi huo kuanza muda wote kuanzia hivi sasa, ambao itakuwa ni kituo cha polisi ambacho chenye uwezo kuwa na sero 6 kwa document ambayo tumepata kutoka kwa polisi. Kwa hiyo tunategemea hapa eneo hili kuwa na ulinzi bora kwenye eneo na ulinzi wa mfano ambao tutatumia technology, tutasupport kwa technology kama mtaa kuwaunganisha ili waweze kutusaidia, tusaidiane nao katika ulinzi na usalama wa eneo hili. Kiujumla, kata ya Kivukoni ambapo mtaa Msiviu ulipo ni eneo kubwa sana lenye historia kubwa sana ya kitalii. Ukiangalia tuna soko la Feri, tuna Botanical Garden, tuna maeneo ambayo watu wengi walipita, maeneo ya kihistoria. Kuna eneo ambalo hata sultani alikuwa akihifadhi madini. Haya maeneo yote yanapatikana kwenye maeneo yetu ya Seaview. Tuna fukwe. Haya maeneo yote tunaona yanapatikana, na sasa tunaona serikali, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ana ujenzi wa daraja la kisasa kabisa, daraja la kwanza kabisa la aina yake Tanzania na Afrika Mashariki, Sub-Sahara Africa, ambao tunategemea hivi karibuni mama atakuja kutufungulia, na ile eneo hasa litachochea eneo kubwa la utalii, utalii wa ndani local na utalii wa kimataifa. Na vile vile kwenye eneo hizi za fukwe tunategemea hivi karibuni, tunategemea Waziri Mkuu kama alivyokuwa anaongea juu, alivyokuwa na taarifu kuwa haya maeneo yote tuyapeleke kwenye maeneo ya kitalii, watu waweze kufanya biashara. Hivyo nategemea hata ndugu zangu hawa machinga na nani tutakuwa nao wote pamoja. Na hivi sasa tuko kwenye matayarisho kuboresha maeneo hayo ili hawa wenzetu wafanya biashara wadogo wadogo waje na watalii waje, basi wote waweze kujipatia vipato pale na serikali yetu iweze kukusanya kodi yake. Basi hayo ndio unaona ni fursa ambazo ni fursa kubwa ambayo tunaitoa na tunajaribu kuweka kwa ili ni eneo la mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.